Kwa majina naitwa Ramadhani Rajabu Sanda, ni mkulima wa pilipili manga kama unavyoona zilivyo hapa. Pia ni mkulima wa mazao ya viungo kwa ujumla. Nalima pilipili manga, nalima iliki, nalima karafuu, nalima vanila, pia nalima abdalasini. Kilimo cha pilipili manga ni kilimo ambacho kinatakiwa kipandwe kwenye mti unaitwa mbono au kwa lugha ya kitaalamu wanasema jatropha. Huu mti huwa tunauchomeka mapema kabla ya kupanda pilipili. Na tukishapanda pilipili, pilipili inatambaa, lakini kama unavyojua wakati inapotambaa kuna muda inaweza ikapita pembeni. Kwa hiyo huwa tunafunga na unapita kwenye mbono na unafunga na kamba. Pilipili kawaida huwa inazaa kuanzia miaka 2.5 mpaka miaka 3 inakuwa imeshaanza uzazi kulingana na mbegu uliokuwa nayo. Mbegu yetu ya asili huwa inachukua muda mrefu kuzaa, lakini hizi mbegu za kisasa zinazaa mapema tu. Kwa hiyo ndio zao la pilipili manga lilivyo. Pilipili ina matunzo mengi. Kwanza haitakiwi uchafu uchafu pale shinani, lakini pili haitakiwi kuwe na kamba kamba za kutambaa juu yake. Hata kamba zenyewe za pilipili zinazotambaa juu yake, zinazotambaa ambazo hazina kazi, huwa tunaamua tunazikata ili kuacha pilipili tu yenyewe itambae na izae. Kwa mkulima kuzingatia kwanza ni kuwa na shamba lililokuwa safi. Na kwa bahati nzuri shamba la pilipili haitakiwi lipigwe moto. Kama huko kwetu ukifyeka mabiwi yale majani kwetu tunaita mabiwi. Unafyeka halafu unayaacha, lakini baada ya kufyeka unaweza ukachomeka mibono yako mapema ukiwa unasubiri mvua. Mvua zikianza unapanda mbegu ya pilipili. Mbegu tunaandaa kwa namna nyingi. Kuna utaalamu hivi sasa tunaweka kwenye viriba, lakini huko nyuma tulikuwa tunapanda moja kwa moja ardhini, na baada ya miezi 2 utakuta ile kamba inachipua, ile chipukizi ndio unaifunga kwenye ule mti ili iweze kutambaa kwenda juu. Ili uweze, kwa sisi ambao wakulima wadogo wadogo lazima uchanganye na mazao mengine ili kupata urahisi wa palizi, kwa sababu palizi la pilipili peke yake linaweza likakuchosha, lakini kama utakuwa umepanda mazao mengine, kwa mfano zetu wengine siku za mwanzo zile unapanda hata na maharage aidha kunde, lakini baadaye hayo mazao yatakuwa huna uwezo tena kuyapanda, ila kama utapanda mazao ya kudumu, kwa mfano kama mkarafuu unaweza ukapanda, au mdalasini unaweza ukapanda kwenye pilipili manga, kwenye shamba lenye pilipili manga. Pilipili manga hii ya bwana, tunaita, tumezoea kuita bwana shamba, lakini wenzetu wataalamu sasa Isa Ismail, jina lake ni Isa Ismail. Hii inazaa baada ya miaka 2.5 mpaka miaka 3. Inategemea na utunzaji wao, kwa sababu kama itakuwa imepata magonjwa huwa inakauka haraka sana, hasa hii Isa Ismail. Lakini kama utakuwa umetunza bila kupata magonjwa ya hapa na pale, basi baada ya miaka 2.5 unaanza kuvuna. Mathalan mimi hapa nilipo, hii pilipili ina miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo ni zao la kudumu kwa zao la pilipili manga. Changamoto kubwa ni hiyo, huwa inapata ugonjwa haraka sana. Mathalan inaweza ikaanza kukauka juu, shinani huku hujui kuna nini, lakini unamtafuta mtaalamu anakuja anaiangalia, alafu anakuelekeza nini cha kufanya. Na kikubwa huwa anachoshauri ni kuweka mbolea shinani pale. Ili kwa sababu chini kuna, wanasema wenzetu wataalamu, kuna fungus huwa wanatokea, wanakata mizizi. Kwa hiyo wakata mizizi inaweza ikaanza kunyauka. Sasa ikinyauka basi aidha unang'oa shina kabisa, shina lote moja kwa moja, unaliweka pembeni, unatafuta shina jingine unapanda. Pilipili manga zipo za aina 4. Kuna hii tunaita bwana shamba au Isa Ismaili. Lakini kuna ile mbegu yetu ya kiasi. Hii mbegu ya Isa Ismaili huwa inazaa sana, inazaa kwa muda mfupi. Inazaa sana na huwa inazaa kila wakati. Haina mwaka kusema labda mwaka huu imesimama, hapana. Inaendelea kuzaa tu kama utakuwa unaitunza vizuri. Lakini pia kuna mbegu nyingine inaitwa kikongoro. Kikongoro hii ni mbegu ambayo mara nyingi huku kwetu sasa hivi inaanza kupotea. Inazaa sana. Vishada vyake ni vifupi. Kwa ule ufupi wa vishada ule ndio unaleta ugumu Wakulima wengi kuipenda ile mbegu ya Kikongoro. Lakini tuna mbegu yetu ya asili ambayo yenyewe ina sifa nzuri, inazaa sana, lakini nayo huwa ina mapungufu. Kuna mwaka inaweza ikazaa sana, mwaka unaofuata ikazaa kidogo, na kuna miaka inaweza ikapita mwaka mmoja bila uzazi wa aina yoyote. Lakini nyingine kuna mbegu ambayo huku zamani tulikuwa tunaita mkomoro au wenzetu wataalamu wa sababu kubwa. Ile inazaa, ina shada ndefu mno. Shada zake ni ndefu na mbegu zake ni punje zake ni nene. Kwa hiyo hiyo mbegu ni nzuri, lakini haitaki ipande kwenye miti midogo midogo, kwa sababu yenyewe ikitambaa inakuwa na nguvu, kamba yake inakuwa nene na inakuwa na uzito. Kwa hiyo miti kama hii midogo midogo utakuta miti inavunjika. Kwa hiyo mara nyingi inapandwa kwenye miti mikubwa au ile miti ambayo iliyokuwa imekomaa. Lakini nayo kuna wakati mwingine huwa inagoma kuzaa. Ni nyepesi kukomaa, inakomaa haraka sana, lakini tatizo lake ni hilo kwamba usipande kwenye miti midogo midogo. Miti midogo midogo ina athari, yaani inazidiwa nguvu na ile mbegu, kwa sababu kamba tupu inaweza kufika mpaka unene wa kidole. Kadri inavyokuwa basi ile kamba inazidi kunenepa, inafika mpaka unene wa kidole. Sasa ikifikia kiwango hicho, mbono huu mti wa mbono kama ukiwa mdogo basi inavunja. Hali ya hewa inahitaji mvua, lakini isizidi mvua. Mvua isiwe nyingi mno, sababu mvua ikiwa nyingi mno pilipili manga inapata magonjwa mengi. Inatakiwa mvua ya wastani. Kuna muda inakuwa kubwa, inyeshe mvua kubwa, lakini kuna muda inakuwa iwe mvua ya wastani, kwa sababu mvua ya wastani inakuwa haiweki maji ardhini. Na mara nyingi pilipili inatakiwa upande sehemu ambayo maji hayatuami. Kama maji yanatuama, hiyo sehemu sio nzuri kupanda pilipili, kwa sababu kwa vyote ile mizizi itakuwa haipati hewa, itakuwa imezidiwa na yale maji. Mimi nina miaka mingi, hiki ni kilimo changu ambacho kama wenzangu wanavyolima mazao mengine, basi mimi kilimo ambacho nimekichagua ni pilipili manga, kwa sababu inaniletea tija mno. Kwa mfano mwaka uliopita nilizalisha pilipili karibuni kilo 400 kasoro kidogo tu. Kwa hiyo pilipili manga ni zao langu la kipato. Faida ninazozipata kwanza na uhakika wa kupata pesa msimu ukifikia. Wala sitetemeki hata kama nitakuwa nimekopa kwa mtu, najua kwamba msimu ukifika naweza kumlipa. Lakini pili, pilipili manga mimi inaniletea mahitaji, inanimalizia mahitaji yote ya nyumbani. Kwa sababu nikiwa na shida kidogo na chuma kidogo, msimu ukifika napunguza kidogo nauza, nyingine nasubiri niuze kwa wingi kwa wakati mmoja. Sababu huwezi kuvuna yote kwa mara moja. Kwa mfano pilipili mbegu ya bwana shamba hivi tunapozungumza sasa hivi ina mizao mitatu. Kuna ambao tunategemea kuvuna kuanzia mwezi unaofuata wa 9 huu. Na kuna zao ambao tunategemea kuvuna mwezi wa 10. Lakini pili kuna maua ambayo yanatoka ya hayo ya mwezi wa 12 mpaka Januari.